Amesogea juu akiopt kwenda moja kwa moja Djigui Diarra. We!
Mbulio kamba, lakini mbili Djigui Diarra anakataa. Ni mwanzi ulionyooshwa huu na ilikuwa ni surprise kick, lakini Djigui Diarra amekuwa akifanya vizuri kwenye backline ya Yanga.
Soka linaanza kichwani. Khalid Aucho. Good pass. Stephane Aziz Ki kwenye miguu ya Kalala. Vista!
It's him again. Pasi safi kwenye eneo safi kabisa, anaenda left, anaipiga right. Beno David Kakolanya anaokota kwenye nyavu, zimeitika. Ni yule yule aliyefunga ngao ya jamii iliyopita, anafanya tena upande wa goli la pili.
Stephane Aziz Ki anasogea kwa nguvu sana. Stephane Aziz Master Key ruka kiunzi cha kwanza, cha pili ni kwenye njia, ameingia Bernard Morrison Mother.
Faida kubwa ambayo ameileta kama ukiangalia kwa jicho jepesi. Hey.
Stefan Aziz Ki amepenya vizuri sasa, iko ndani, anajaribu kutafuta, oh, Fiston Mayele.
Oh! Angalia namna ambavyo Mohamed Hussein alichofanywa. Tulia kwanza, nani yupo? Ikapita.
Kati nzuri tangu kufungwa bao lile la kwanza na wakawa wametulizana. Mtizame namna ambavyo amegeuka Kalala. Fiston Mayele amedash mara kwa like that.
Ilikuwa kama haina madhara safari ya Dickson Job. Ya kwanza ilikuwa ni light foot na ya pili imekuwa kwenye mguu wa kushoto. Beno David Kakolanya ameshindwa ajue nini afanye. Watatu amewakusanya. Yule yule Inonga ambaye alikuwa anajiona ni mtemi kwa Kalala Mayele, hii leo ngoma ni ngumu.